Mwingine anaweza kusema naenda center. Hapa kaenda center, kumbe center ni sehemu nyingine. Sasa usichokijua, baba yetu ana macho ya kiroho. Wewe unachokifanya hakwambii, ila anabaki tu ananena kwa lugha, anasema mwanangu msaidie, maana yake ameona sirini. Yupo anayeona sirini mahali hapa, Mungu aliyekuteua ili aone sirini. Nataka nikwambie kwamba jambo lolote ulilo nalo rohoni, yeye analiona sirini kabla ya wewe. Hata kama hutaki umwambie, hata kama usimwambie, yeye anaona sirini kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama una tatizo lolote, yeye anajua kwamba hili tatizo ni la hivi. Hata kama una shida yoyote, anajua kabisa yule mwanangu ana shida hii. Ila sasa nimwambieje? Nimwambieje? Mimi sisemi, mimi siishi huku. Amen. Siishi huku kabisa. Lakini mimi ninasema kwa sababu na mimi ninao watoto. Haleluya. Nina kituo kule, nina kachungu. Amen. Amen. Ila sasa hawa baba zetu sasa ni wa muhimu sana. Ni wa muhimu sana. Kwa sababu wewe unaweza ukajifanya ni mjanja. Hivi kijana vipi? Mbona siku hizi huniambii mambo yako? Unajua sijaweka sawa. Sijaweka sawa, nitakwambia tu chumba tutangaze hapo karibu, hapo karibuni tu, hapo mbele mbele hapo. Hiyo mbele mbele hiyo. Yeye anajua kabisa, huyu kijana anapita njia hii na anaenda hapa, lakini ananiambia hapo mbele tu. Haleluya. Haleluya. Mwingine anasema hivi, hivi binti yangu ataolewa lini? Hivi kijana wangu ataoa lini? Yule kijana anaoa kila siku, wewe mzazi haujui. Yule binti anaolewa kila siku, wewe mzazi haujui. Utahangaika sana. Nasema tena, utahangaika sana. Lakini kama najua yule aliyekaa akasema mimi ni wa ufalme wa Mungu, ndio tunataka tusione mahali hapa kwa jina la Yesu. Tunataka watu wakivalishwa pete mahali hapa. Tunataka watu wakibarikiwa kwa damu ya mwanakondoo. Sema amen. Sema amen.
Wanaolewa kila siku. Hatujui.
Unasikia? Sema hivi. Unakuta wengine wanasema alafu nasema wameokoka sasa. Sikia, enyi shoga, niambie hivi, kwa nini kanisani kwetu hakuna ndoa? Na tuna mabinti wazuri na tuna vijana wazuri, hawajaona hata namba moja, hawajaona hata Ibelansua, hawajaona hata Nyamilangano, hawajaona hata Kahama. Kweli hatuna hata ndoa, hata mtu aliye basi sasa avalisha hata chumba, tule hata keki na pilau, tuseme basi imebarikiwa. Hata kama wakifanya mambo yao tunasema na hamna. Sasa Mungu atabarikije wakati watu wenyewe wanaolewa kila siku? Mungu anasema mimi siko pamoja na ninyi. Haleluya. Ukijigundua wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu, hebu kaa tulia. Mume yuko kwa Bwana, mke yuko kwa Bwana, mali zipo kwa Bwana, fedha ziko kwa Bwana. Hakuna kwenda kwa mganga wala kutafuta nani, hakuna kwenda kwa mganga wala kutafuta dawa ya kwamba mimi nitavaa nipendeze. Hata kama umevaa kanda mbili, mume yuko kwa Bwana, atakupenda tu. Haleluya. Sema amen. Sasa unakuta kwamba mimi sina nguo za kunivaa ili mpaka kijana anaponiona anitamani. Anakutamani vitu gani? Watu tulio kwa Bwana kwenye ufalme wa Mungu tunajua kawaida kwamba mimi ninamwona yule yuko mwenendo huu anafaa kuwa kwenye ufalme wa Mungu. Huyo huyo kesho ndio ninaenda kumwambia baba, namwambia baba, sikiliza, mimi hapa hapa ndo nimeona kuwa mwana ufalme huyu anafaa kuwa mwanangu, anafaa kuwa mtu wangu, anafaa kuwa mke wangu, anafaa kuniongoza mimi, anafaa niongoze na yeye. Sasa hatuambizani kwa sababu Mungu anakutoa mikono yake, anasema yale yule namuweka pembeni. Hata kama naimba namuweka pembeni, hata kama ni muombaji namuweka pembeni, hata kama ni mfanyabiashara namuweka pembeni, kwa sababu kwanza naolewa kila siku, ndoa ambazo ni za sirini, lakini Baba yake anakuwa anasikitika tu.
Sina masista
Ngoja niwaambie, amina. Mimi ni mchungaji kwa kamuda haka ambapo Mungu ametaka mimi nimtumikie. Yapo mengi sana mimi niliyoyaona kuliko hata hawa baba zetu, kwa sababu baba zetu wameona mengi kuliko hata mimi ambayo nimeyaona. Sasa yapo mengi mimi niliyoyaona. Sasa ninajifikiria hawa walioanza kabla yetu mpaka wakatuzaa sisi wameona mangapi? Kwanza sisi wenyewe hata kama kabla hatujatumwa, inawezekana hata sisi wenyewe kuna vitu walikuwa wanaviona ila wanashindwa kutuambia. Wanashindwa kufanyaje? Kutuambia. Kwa sababu kuna wakati, yani kuna wakati, kuna hali fulani unaweza ukawa unamuona, yani mimi wakati nimeingia kwenye uchungaji ndio nimegundua baba yangu alikuwa anapitia changamoto gani. Baba yangu alikuwa anapitia mangapi. Yaani ndio nimeyagundua sasa. Lakini baada ya kuyagundua hayo, nabaki tu nikimwomba Mungu, nikitubu Mungu, kumbe yale yaliyokuwa yanaendelea yalikuwa ni yale, kwa sababu na mimi mwenyewe yananikuta. Ile sasa unakuta sasa sisi tupo ndani ya ufalme ila bado hatujagundua. Amina. Hatujagundua. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kubarikiwa, fanya kazi, alafu mshirikishe baba yako kwenye kazi ile, uone kama itaishia njiani. Mwambie, ukitaka kuchumbiwa na uolewe haraka, mshirikishe baba, alafu uone kama ule uchumba wako haudumu na ndoa ukafunga. Ila sasa we pitia kule vichochoroni, alafu mwe mnaoana kila siku, alafu uone kama hiyo ndoa itabarikiwa. Haiwezi.
Neno la Bwana.
Hayupo wa kufanana naye kwa sababu wanajieleza. Amina. Mimi ngoja niwaambie, majeshi, ukifanya kazi ya Mungu unabarikiwa na bado kile unachokihitaji unafanikiwa. Ila sana mshike baba. Mshike nani? Kila kitu unachotaka kukianza shirikishe baba. Kwa sababu naye ukimwambia lazima aende kuomba. Hivi baba ndo anataka kila siku tuwe tunatoka hapa tunaenda wapi? Namba 6 huko kwa mguu. Yaani yeye la yake baba akiwa amesimama hapa, akiangalia hapo nje kumepaki zile cruiser, zimepaki Harrier, yale magari mazito mazito ndio yapaki hapa. Alafu hivyo unafikiri kunenepa, si hata wewe mwenyewe utaanza kunenepa. Yaani hapa tukisema sasa sikiliza. Ndio maana ngoja niwaambie, amen.
Amina.
Ukiona kuna jambo lolote ambalo wewe unaona baba ana uwezo wa kulisema, alafu wewe ukifika hata njiani au nyumbani unaanza kujishauri, unasema hivi kweli ile jambo lipo? Hivi kweli kile kitu kipo? Gundua basi lile jeshi la kuzimu wewe liko pamoja na wewe. Utahangaika sana kwenda mbele, utahangaika sana kufunguliwa. Ngoja nije nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu ambaye anaweza kujua kwamba baba amepanda leo atahubiri kama jana. Kwa hata kama nisipoenda ibadani, fulani ndo amehubiri, nitaenda kama jana, nitaenda Jumapili. Yaani wewe unajiamulia, sio wewe. Kinachokuamua ni kile kilichomo ndani kinachokufunga ili wewe usiendelee. Kwa sababu kija hapa kila siku neno la Mungu ni jipya. Haleluya. Neno la Mungu ni jipya. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo Mungu akasema lazima nimtume mwanangu akaimwage damu ambayo watu waliopotea, watu ambao bado hawajafunguliwa, wamefungwa na mashetani, wamefungwa na majeshi ya pepo wabaya, ili sasa wakafunguliwe. Maana yake wanapokuwa wanasema nalitaja damu ya Yesu, wote wanafunguliwa macho. Nataja damu ya Yesu ikafungue ukoo wangu, Wote wanafunguliwa, wanaokoka. Nataja damu ya Yesu. Ndio maana kuna mtu mwingine ukienda kwenye koo yako au familia yako, ukianza kusema damu ya Yesu, wote wanakuchukia. Hata kama ukiomba msaada una namna gani, watakwambia yule wa kutaja damu ya Yesu imsaidie yeye. Maana yake imsaidie, ila hawajui kupona kwao ni nini. Nimesimama. Kupona kwao wewe umesimama, kuinuka kwao wewe umesimama, magonjwa hayawapati wewe umesimama. Hakuna namna nyingine ya kwenda bila wewe kusimama na kuwaokoa. Maana Mungu alisema kwamba nimewaagiza ninyi nendeni duniani kote, maana ninyi mmefufuliwa pamoja na mimi. Ninyi sio wafu msiosikia, ninyi sio viziwi msiosikia, mnasikia kabisa na kuona. Enendeni mkawaambie wale, ili wote muwafanye kuwa mataifa wanafunzi wa Bwana. Sema amen. Sasa kuna mtu mmoja anajiuliza, mimi ni wa mambo gani? Mimi naweza nikafanya jambo gani? Hujagundua tu. Haleluya. Sasa tunaita vitu njoo, ila hatuviwekei ulinzi. Yaani unaita nyumba njoo, alafu nyumba unaiona kabisa imekaribia karibia, kwa sababu kuna vyanzo huku vinatoa fedha, vyanzo huku vinatoa fedha, ghafla vinapotea ghafla. Ni kwa sababu hujawekea ulinzi. Yaani wewe umeona vyanzo, biashara unafanya, lakini hujawekea ulinzi. Ngoja nije nikwambie kitu kimoja. Haleluya. Yaani piga makofi sana. Kuna mtu mmoja aliyekuwa ni mwaminifu sana, alikuwa ni mwaminifu sana akimtolea Mungu, lakini ilipofika siku ya siku akaenda mbele za Mungu akaanza kumwambia, hey Mungu, mbona mimi umeniacha? Nimefanya mangapi umeniacha? Nimefanya hivi umeniacha. Mungu, mimi ni wa nani? Mimi ni wa nani? Mungu akashuka siku hiyo hiyo, Mungu akambariki kitu, Mungu akambariki mambo. Nataka nikwambie jioni ya leo, na wewe uliyoko mahali hapa, Mungu ashuka kubariki hicho kitu unachokiwaza. Mungu akufungue unachokiwaza, Mungu akubariki unachokiwaza, Mungu ainue ndoa yako unachokiwaza, Mungu afanye njia ili uweze kwenda sawa kwa jina la Yesu kama ulivyopanga. Haleluya, haleluya. Sasa leo tunaitumia damu ya Yesu iliyomwagika. Wewe ukitaka kwamba mimi nina biashara, mimi nina kazi, mimi nina nini, zipo damu nyingi zilizomwagika kwenye mwili wa Yesu. Kwenye mwili wa Yesu. Mimi nikibeba nasikia kama vile tumia damu ya Yesu ya mgongoni. Mimi sijui kusuasua kwangu, mimi kuimba sina suasua, ipo damu ya Yesu. Ipo damu ya Yesu, damu ya Yesu mikononi, damu ya Yesu miguuni, damu ya Yesu kichwani, damu ya Yesu ubavuni, damu ya Yesu mpaka Mungu, damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapotaka kumuinua mtu hahitaji tu kusikia kwamba Mungu atashuka kunguruma kama ngurumo. Hapana. Yaani Mungu ana kawaida, neno linapotoka la Mungu, wewe ukisema amen na imekuwa. Wewe ukisema amen na imekuwa. Wewe ukipiga makofi na imekuwa. Na kuna mtu mwingine ibada inaweza ikaisha, hajapiga hata makofi, hajapiga hata, hajasema hata amen. Yaani maana yake yumo yumo tu, wewe Mungu atakubarikije? Maana yake wewe unaacha kusema lile jambo la kwamba imekuwa, kwa sababu amen, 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 amen na imekuwa kwa jina la Yesu, na iwe kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo amen uliyoitika iwe kwa jina la Yesu. Hiyo amen uliyoipokea iwe kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo amen uliyoipokea iwe kwa jina la Yesu. Ndoa yako imarike, familia yako imarike, vifungo vikatike. Hata kama umefunga miguu, miguu ikatike vile vifungo. Hata kama umefunga mikono, mikono ikatike vile vifungo. Naagiza kwa damu ya mwana kondoo, ule mkono ulioko, nasema na ukata kwa damu ya mwana kondoo. Nasema nakata vifungo vyote, nakata vifungo vyote. Wamekuagizia vifungo vya mbwa, wamekuagizia vifungo vya mnyama, ndio maana unaota ndoto nyingi. Wamekuagizia vifungo vya ng'ombe, ndio maana unaota ng'ombe nyingi. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu alipo damu ya Yesu iliyovitakasa vyote, ipo damu ya Yesu iliyofungua kila jambo, ipo damu ya Yesu iliyofungua kila jambo, ipo damu ya Yesu iliyotakasa kila jambo. Ni watu wa kuamua, ukasema mimi ni wafalme wa Mungu, ukasema mimi ni wa Bwana, ukasema mimi nimekaa ndani ya Bwana, ukasema mimi nimejitakasa, ukasema mimi nimejitakasa, ukasema niko mahali hapa, ndipo uliposema nitakutana na wewe kwenye nyumba yako, nitakutana na wewe nao utabariki shida zangu, nao utafanya shida zangu, nao utaniokoa. Mungu yuko mahali.
Jina la Yesu. Akutakase kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe uone na kukaa kwa damu ya Yesu. Ndoa ya watoto wako waolewe ukiona. Wewe sio wa kufa, halafu watoto wako waolewe. Wewe ni wa kudumu, wa kudumu, halafu watoto wako uone ndoa yao. Wewe wajukuu wako uone ndoa yao. Wewe haufi kwa jina la Yesu. Wewe haufi leo kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe haufi leo kwa damu ya Yesu. Wewe haufi leo kwa damu ya Yesu. Nasema tena haufi. Nasema tena haufi. Yaani ndokopo setete. Eria mama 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 satatata. Eria mama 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 duna makapa. Ndoa ikakupata kwa damu ya mwana-kondoo. Ikakupata wewe kijana kwa jina la Yesu. Ikakupata binti kwa damu ya mwana-kondoo. Yaani ndokopo setatata.
Amen.
Sherehe. Naomba usimame. Naomba usimame, nasikia tuombe. Amen.
Amen.
Nasikia tuombe.
Amen.
Sasa nimekwambia